Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 06.
Mara baada ya kupokea misaada ya kibinadamu kwa ajili ya kuhudumia watoto yatima, Sista Agape Mgaya, msimamizi mkuu wa kituo hiki, anasema bado serikali na wadau wengine ina kazi kubwa ya kufanya ili kudhibiti ukatili unaofanywa na wazazi hususan akina mama kwa watoto.
Huduma hii ilikuwa ni watoto yatima ambao wamekosa wazazi, huenda ikawa wawili wote au zaidi walikuwa mama zao. Lakini kwa mwaka wa sasa watoto tulionao sehemu kubwa ni wale wanaotupwa, ambao wanatelekezwa na wazazi wao, wanakutwa lakini hawaeleweki mzazi ni nani. Na sasa hivi tunaweza tukasema nusu ni wale wa kutupwa, nusu ambao mama zao wana matatizo ya akili.
Changamoto tunazokutana nazo, yani jinsi kukutana na watoto wengine, unaletewa kama katoto kachanga hivi, mamake amefariki labda, kama hivi lao kameokotwa, kanaletwa, yani kana siku 2 au siku 1. Kwa hiyo unakuta kama hivi usiku inakuwa ni changamoto sana.
Akiweka bayana kilichomsukuma kutembelea makundi yenye uhitaji wakiwemo wagonjwa na yatima na kisha kuwapa misaada ya kibinadamu kutokana na mazingira magumu wanayopitia watoto hao wanaowalea. Serikali imeombwa kuanza kufuatilia wanaosababisha mimba, kupata watoto na kuwatupa ama kuwaua.
Natafuta tukio la matendo ya huruma na ya imani ya kufanya siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo ndo maana nikawa namwambia sister hapa, leo nitalala usingizi mzuri sana kwa sababu moyo wangu na amani, nimewaona hawa watoto. Lakini pia hawa masista wanalea hawa watoto katika changamoto nyingi. Sisi kama raia tunaoishi huku mtaani tulifanikiwa kulelewa na wazazi, tunatakiwa kuwaunga mkono, tunatakiwa kuwasapoti kwenye changamoto zao. Kwanza ni kosa kumhukumu mtoto kwa sababu yule ni innocent, yani innocent person ni mtu ambaye hana hatia yoyote. Lakini pia hata wanaosababisha wanawake wakajifungua na kutupa watoto ni wanaume automatically. Ndio maana mimi kimsingi huwa nakuwa na hasira sana na watu wanaobaka au wanaotelekeza wanawake au wanaotelekeza watoto.
Kufuatia kituo hiki kuonesha kwamba idadi kubwa ya watoto kinawalea waliokotwa baada ya kutupwa na wazazi wao kwa kusudi la kukimbia majukumu na wengine wakiokolewa kutoka kwa mama zao waliopata tatizo la akili, kinawaibua baadhi ya watu waliotembelea kituo hicho kutoa maoni yao ili kukomesha tabia ya kutupa watoto.
Mfano hapa Njombe hapa natolea mfano ambao mimi naufahamu. Tumeona kuna dada ambaye ni kichaa, lakini leo yule dada ni mjamzito. Sasa unajiuliza kwamba yule dada akija kuzaa yule mtoto atampeleka wapi? Naamini kwamba yule mtoto atakuja kuishia kwenye vituo kama hivi. Hili ambalo limetokea leo limenifanya na mimi sasa nione kwamba kuna wakati ambao natakiwa na mimi kuja kutembelea katika hivi vituo ili kuendelea kuwapa.
Swali lipewe kipaumbele, jamii ielimishwe.
Kutoka
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.